Kile kikao ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu sasa kimefika. Dada zake Vai wako nyumbani kwa Vai kwa lengo la kuweka sawa ndoa ya Vai na Manyanya, huku Manyanya hatambui kwamba kuna ugeni nyumbani kwake. Na sasa baba yake mkubwa yuko nyumbani na amewasiliana na Manyanya kwa lengo la kumhudumia katika ugonjwa, na sasa Manyanya yuko tayari kurudi nyumbani kwake kwa lengo la kuonana na baba yake mkubwa. Lakini dada zake na Vai nao wamepanga mpango wa kuonana na Manyanya kupitia hilo hilo tukio la baba yake mkubwa kuja nyumbani kwa Vai. Sasa Vai anazungumza na dada zake kwa lengo la kuweka mpango na mkakati namna gani watazungumza na Manyanya, kwa sababu Manyanya ni mtata kweli kweli. Manyanya anajua namna ya kupangilia mambo. Sasa Manyanya anafika, anashangaa kukutana na ugeni ambao yeye alikuwa hajui. Sasa dada zake wanatoka na macho kwa yale ambayo wanayaona, kwa sababu tayari Manyanya yuko mbele yao. Baadaye Manyanya anakwenda kuzungumza na kusema kwamba oho, kumbe kuna ugeni, karibuni sana shemeji zangu. Baadaye anakwenda pale kusalimiana nao na kupeana hai, na huku sasa tunaona dada zake ni kama vile wanapanga mafaili ili waweze kuzungumza naye. Basi tunatazama Manyanya anakwenda kuambia ngoja nikaonane na baba kwanza, kwa sababu yeye bado anaumwa. Na baadaye sasa dada zake wanakwenda kumwomba Manyanya kwa lengo la kuzungumza naye, lakini Manyanya anakwenda kuambia kwa sasa itakuwa ngumu, ngoja nishughulikie swala zima la mgonjwa, baada ya hapo asubuhi tutazungumza. Sasa Manyanya anawaambia hivyo kwa lengo la kuandaa mipango yote ya mgonjwa ambaye amefika nyumbani. Sasa huyu shemeji yake Meli baada ya kumwona Manyanya anakwenda kuzungumza, ni kama vile anakwenda kumchoma moyo Vai dada yake sasa, na kusema kwamba kwa sasa shemeji amebadilika sana, tofauti na zamani. Alikuwa kama kikongwe, ametoka kwenye ubabu na sasa ni kijana, kwa sababu mwanzo alikuwa akivaa nguo za ajabu ajabu, alikuwa akivaa nguo zisizoeleweka, lakini saizi anavaa kwa mpangilio. Hebu tazama, kuanzia juu shuka chini, amepiga moja la laba kali. Sasa tunatazama dada yake ambaye ni Vai anamtazama Meli kwa jicho la ubaya, kwa sababu anaonekana ni kama vile anamsema yeye, kwa sababu Manyanya amebadilika na anaonekana katika muonekano ambao ni mzuri kweli kweli, na baadaye na kusema kwamba amekuwa handsome boy. I say mimi mwenyewe nimevutiwa kinoma noma. Huyu Meli huwa anazungumza sana, na baadaye akasema kwamba mimi ni msema ukweli, kiukweli Manyanya ametoka uzeeni na amekuja ujanani, kwa sasa anapendeza sana. Hivyo dada yangu, kama ni mchepuko basi una vita kali ambayo sio ndogo, kwa sababu mchepuko anampendezesha kweli kweli. Sasa kikao kinakwenda kuanza kwa kesho yake kwa lengo la kuweka mambo sawa, kwa sababu hawa wote wamekuja kwa lengo la kuweka sawa ndoa ya Vai na Manyanya. Sasa wanaanza kuzungumza. Dada mtu ambaye ni Rose ambaye amekwenda kufungua kikao anakwenda kuzungumza kwa busara kabisa, kwa sababu yeye kidogo busara ipo mdomoni mwake. Akazungumza kabisa kwamba shemeji, samahani, sisi hatuhitaji kusikiza mengi, lakini tumeshuhudia kwa macho yetu, mengine tumeyaona, kwa sababu tu hapa tupo ndani ya wiki, wewe humu haupo, lakini sisi lengo letu ni kutengeneza. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona Rose anaenda kwenye point na kumwambia kwamba lengo anahitaji kutengeneza ili watambue nini Manyanya ambacho anakiwaza. Sasa Manyanya anashangaa kile ambacho anakisikia, kwa sababu yeye anaamini kabisa yuko sawa katika swala zima la kuweka ndoa yake sawa, kwa sababu hapa anaanza kuzungusha. Sasa Irene, kitu ambacho kipo kwa upande wake, Irene siku zote ni mtu ambaye anazungumza mambo mengi bila mpangilio. Basi yeye akalukia akaanza kuzungumza maneno mabaya na kusema kwamba mdogo wetu anakonda, mdogo wetu anahangaika, amepauka, kama haumuhitaji bora tu useme na sisi tutoe taarifa nyumbani.
basi wewe utoe taraka, basi na yeye aendelee na maisha mengine. Lakini Vai anashangaa kwa kile ambacho anakisikia, kwa sababu hakuamini kwamba dada yake anaweza kuzungumza swala zima la taraka. Kwa sasa tunaona Irene anakwenda kumwambia kwamba anahitaji hata taraka. Sasa kwa upande wa Vai, yeye anaonekana ni kama vile hapendezwi sana na maneno kutoka kwa Irene, lakini dada yake huku Rose yeye alionekana ni kama vile anaweza kuzungumza hayo. Lakini sasa tunatazama Manyanya baada ya kusikia maneno mengi ambayo yanazungumzwa kutoka kwa shemeji zake, baadaye anakwenda kuambia, je, mimi mbona nipo kwenye ndoa na kitu ambacho kipo sisi kama sisi hatuoni kwamba ndoa yetu imeharibika, kwa sababu ndoa yetu iko katika mpango ule ule ambao unastahili. Japokuwa mimi hapa katikati nilikuwa bize, mimi na mke wangu tunapendana. Sasa mimi nashangaa hili ni jipya kutoka kwenu, kwa sababu sisi tuko sawa. Hata umuulize mke wangu, sisi tuko sawa, mimi nampenda na yeye ananipenda, lakini nilikuwa bize sana na kazi. Sasa wao wanashangaa. Baadaye Manyanya anakwenda kumuuliza mke wake na kumwambia, wife, hivi mimi huoni kama nakupenda? Kwani mimi kuna kitu gani mimi na wewe tunaendelea, wakati saizi ni lifestyle tu. Mimi kwa sasa niko kazini, nafanya shughuli za kazi, na ndiyo sababu kubwa ya mimi kuchelewa kurudi nyumbani. Lakini hapa majuzi tu nilikuwepo, wao wanasema wiki nzima sijakuwepo hapa nyumbani, lakini nilikuja na sikuwakuta. Baadaye sasa anakwenda kumtupia mpira Vai na kumwambia kwamba mke wangu, hivi unanipenda? Basi Vai naye akasema nakupenda. Sasa Manyanya akasema mimi pia nampenda sana mke wangu, hivyo mimi na mke wangu tunapendana sana na hakuna shida yoyote. Baadaye sasa tunaona dada zake sura zinawashuka, kwa sababu kile ambacho wanakisikia hawakutarajia kwamba dada yao au ndugu yao anaweza kuwa upande wa mume wake. Sasa tunatazama Manyanya anaondoka akizungumza kwamba mimi hapa nitarudi, kuna pesa nimekuachia, kwa hiyo wakati narudi basi mimi nitakuja kuongezea pesa na nini. Kwa hiyo akazidi kuzungumza, lakini baadaye Vai anakwenda kuongea na ndugu zake na kuambia, lakini wakaenda wakaanza kumfokea kwa sababu kile ambacho walikipanga kikaenda tofauti kabisa. Sasa tunatazama mpaka sasa kikao kimekuwa kigumu kwa upande wa kwa Cindy. Huku kwa Cindy na Mudi bado mambo ni magumu, kwa sababu mpaka sasa Cindy anahitaji taraka yake na huku Mudi hahitaji kutoa taraka. Sasa wamepelekana kwa mwenyekiti. Sasa mwenyekiti huyu hapa anakwenda kuzungumza na hawa wawili baada ya kupokea barua kutoka kwa baraza la wazee. Sasa hawa baraza la wazee ndio ambao wanahusika na ndoa na familia. Sasa kwa upande wa Mudi, yeye hahitaji hata kukubaliana na hiyo barua, hahitaji hata kidogo. Yule mwenyekiti anamwambia inatakiwa utii hiyo barua kwa sababu hiyo ni barua ya wito, lakini Mudi anasema mimi siendi na wala siendi kokote, kwa sababu huko nakoenda wataenda kunilazimisha swala zima la kutoa taraka, na mimi sihitaji kutoa taraka, na mimi sihitaji kumwacha mke wangu. Sasa Cindy anakwenda kuzungumza kwamba mimi sihitaji, kiukweli mimi nahitaji haki yangu na mimi sikuhitaji wewe. Sasa yeye Mudi hahitaji kuendelea na swala zima la taraka kwa sababu yeye anahitaji kubaki na mke wake. Baadaye yule mwenyekiti anamsisitiza huo wito umetolewa, hivyo ukikeuka basi yatakao kutokea mimi hayanihusu. Baadaye mwenyekiti anamwambia hivyo Mudi, lakini Mudi naye anasema na mimi siji kwa sababu huyu ni mke wangu. Na Cindy anakwenda kusisitiza na kusema kwamba kiukweli hapa nilipofikia mimi sihitaji kabisa kuishi na huyu mtu, na hivyo kama mtanilazimisha basi mtajua kabisa kwamba kuna vitu vingine vibaya vinaweza kutokea katika maisha yetu. Kwa hiyo mpaka sasa Cindy na Mudi mambo ni magumu, na Mudi hahitaji kutoa tena taraka kwa upande wa mke wake. Sasa kwa upande wa Manyanya na Mati, huku mapenzi ni matamu, mapenzi moto moto, kwa sababu Mati anajua namna gani ya kuishi na mwanaume.
Nyakati za usiku usiku hivi, basi Manyanya akiwa ametulia anakwenda kumwambia mume wangu, napika chakula, katika mboga nataka niweke limao, je, utatumia? Sasa Manyanya anasikia neno mume wangu, akaita tena mume wangu. Aise, Manyanya akainua kichwa taratibu, ni kama vile amesikia kitu kizuri sana kutoka kwa yule mwanamke. Mati anakwenda kuambiwa na Manyanya kwamba kitu ambacho umekifanya siku ya leo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wanawake wanapotumia maneno mazuri kwa wanaume zao au mapenzi yanapokuwa na majina mazuri mazuri, basi hayo mapenzi huwa yanaendelea na kuwa mazuri kila nyakati, kwa sababu cheo au jina zuri ambalo nalitumia kwa mwenzi wako, tambua linaweza kujenga kitu kizuri kabisa, kwa sababu hata kwenye mazingira ya kawaida unaweza kuwa na baba yako ana jina lake, lakini ukimwita baba kuliko kumwita jina lake kwamba anaitwa Leonardi, basi tambua neno hilo linaweza kuwa na nguvu na thamani inaweza kujengeka kwa baba yako na kujua kabisa huyu mwanangu ananiheshimu kwa sababu ameita neno baba. Hivyo hivyo hata kwa mama, usipomwita jina lake na ukatumia neno mama, basi moja kwa moja unatengeneza kitu kikubwa ambacho sasa umekwenda kukitengeneza katika maisha yangu. Kiukweli mpaka sasa wewe naweza kukutangaza kuwa mchumba wangu. Wewe, mimi na wewe sio wapenzi, mimi na wewe ni wachumba, na hivi karibuni naweza nikakupa cheo cha kuwa mke mwingine katika maisha yangu. Sasa hapa kuna neno zuri ambalo Mati amelitumia, na sasa katika kutumia amekwenda kuibua mambo mengine. Kwa hiyo baadaye wanakwenda kukumbatiana kwa kumbatio la kuonyesha kwamba wanapendana, na baadaye Mati anakwenda kuambiwa mbona mboga zinaungua, akasema nitapika nyingine, kwa maana kwamba waendelee kufurahi mpaka wanasahau kwa kile ambacho walikwenda kuzungumza mwanzo. Sasa tunatazama hayo yote ni mapenzi, lugha nzuri, kwa sababu tazama lugha ambayo alikuwa anaitumia Vai kwa mume wake, ndiyo sababu mpaka sasa anahangaika kweli kweli katika mahusiano. Lakini tunatazama Mati anaweza kuteka moyo wa Manyanya. Aise, tamthilia hii hapa ni kali sana ya Dunia, moto unazidi kuwaka. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gusa tu hapo ili uwe wa kwanza kupata movie zote. Gonga neno subscribe uwe wa kwanza kupata video zote, movie kali zote. Karibu sana na asante.